Hasira na ghadhabu zilijikita katika hospitali ya rufaa ya Hola, kaunti ya Tana River, baada ya mwanamke mmoja kujifungulia sakafuni nje ya wodi kufuatia madai ya kunyimwa huduma za uzazi kwa muda uliofaa. Wanawake wenye hasira wakiwemo wakunga waliandamana hadi hospitalini humo wakitaka hatua za kinidhamu kuchukuliwa dhidi ya mhudumu wa afya anayesemekana kupuuza maombi ya familia na mkunga kabla ya kuwafukuza hospitalini akidai mama huyo hakuwa tayari kujifungua. Dakika chache baadaye mwanamke huyo alijifungua mlangoni mwa hospitali, tukio ambalo limeibua wasiwasi kuhusu ubora wa huduma za uzazi katika hospitali ya Tana River.
Ule mshuhuda mwenyewe.
Kuna msichana amekuja jana usiku kujifungua, ameingia daktari kumshika amchukue amweke kwa kiti amuulize, hakumuuliza, toka toka, nenda ukatembee tembee. Mwenyewe amemwambia mimi siwezi kutembea, niwache. Nenda ukatembee. Kutoka hapa nje amezaa hapa hapa nje amezaa.
Mimi nikaangalia huu mlango wa madaktari kama kuna daktari atatokea, hakukutokea daktari. Wako ndani wamekaa na simu zao wanachezea simu, huyu huku anapiga kelele huku nje. Akakaa tena akapiga nduru mara ya pili, bado hakuja toka daktari wowote kutoka kule ndani.
Hata miaka 30 bado, we uko na miaka 40 umekuja hapa mimba ya 8, unapewa type C inakupeleka theater.
Wale wanafunzi wanakaa tu ni kama picha, wanaangalia tu, hawafanyi chochote. Wakija wanamdunga dunga na madole yao, wanamuumiza yule mama kujifungua. Sisi tunashangaa. Ukianza kumkataza unaambiwa mama wanafanya kazi yao.